Na mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki. Tutakuwa tukikuletea taarifa zaidi katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Leo tunaangazia utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu. Kumekuwa na vuta ni kuvute juma hili kuhusiana na iwapo mtaala mpya unastahili kutekelezwa au la. Si mara ya kwanza ambapo mjadala kama huu umekuwepo humu nchini, na ndiposa tunakuuliza wewe binafsi, unadhani utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu unastahili kusitishwa hadi mwafaka upatikane? Je, kwa maoni yako unadhani kwamba utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu unastahili kusitishwa hadi mwafaka upatikane? Tutakuwa tukiangazia kauli zenu baadaye. Tutumie kauli hizo kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNews, ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Tunataka kulizamia swala hili tupate kuelewa ni nini haswa ambacho kinasababisha wengi kuingiwa na wasiwasi kuambatana na utekelezaji wa mtaala huu, na ndiposa leo tumewaalika wageni hapa studioni waweze kutufafanulia zaidi kuhusu kulikoni, kuhusu tatizo ambalo linakisiwa kuwa lipo katika utekelezaji wa mtaala huu. Tuko naye Lawrence Njagi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wachapishaji vitabu nchini. Hujambo na karibu sana.
Si jambo.
Shukran sana kwa kuwa nasi hii leo katika studio zetu, na pia tuko naye Jonathan Wesaya ambaye ni mtafiti wa elimu. Hujambo?
Sijambo, asante.
Shukran sana kwa kuwa nasi hii leo. Kunazo kauli ambazo tungependa kuzisikiza kwanza, ambazo zimetolewa juma hili na wakuu katika sekta hii ya elimu. Tunajua Profesa Magoha alihojiwa juma lililopita katika kamati ya bunge kuhusu utekelezaji wa mtaala mpya, na akasema hata lala usiku mchana lake litakuwa ni kuhusu mtaala mpya wa elimu. Upande mwingine, katibu mkuu wa muungano wa chama cha walimu amesema wao hawako tayari kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo hayajatimizwa. Kwanza kabisa anasema matokeo kuhusu kipindi kile cha majaribio bado hayajatolewa kwa umma. Matokeo hayo hayajaidhinishwa na umma. Hakuja kuwa na tume maalum ambayo inadadisi swala zima la utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu. Anasema walimu hawajapewa mafunzo. Pia anasema hakuna pesa za kutosha. Pia anasema kwamba mtaala huu ni kana kwamba unalenga kinayahe walio na pesa, walio na mali, walio katika shule binafsi na kuwasahau wale walio katika shule za umma ambao hata hawana madarasa. Tupate kauli hizo kisha tutachangiwa na wale wageni ambao wapo studioni.
For you to be trainable, you must have quality knowledge. And that explains why it's failing in many countries. Because nobody wants an education system that will compromise knowledge, the CBC. And we've given examples of South Africa. They tried it for 6 years and dropped it. When you get through the report, you will read it for itself. It speaks for itself. I'm only making general remarks and overview and justifying the positions that we've talked about in the past. Which teacher in this country has taught competency-based curriculum? Which teacher would like to be shown a teacher who has really taught? And some of the best teachers in the world who have taught competency-based curriculum.
What challenges? I think the only challenge, because we have to train teachers when we are dealing with this issue of the competency-based curriculum, we have to train teachers at a certain speed. That training is tagged with money. Who trains teachers? It is Teacher Service Commission. I know that Teacher Service Commission is a constitutional commission, but I've always believed that since we are going to serve one government, one government with one head of state and his deputy, there is no reason why through consultation, constructive consultation, we should be able to deliver. And as we speak now, I think the launch is going on well, grades 1 to 3, and the curriculum for grade 4 is almost ready. I shall make sure, by the grace of God, if money is made available, that by August, September, we are ready to roll to the next year.
Why is it that the findings of KICD in terms of evaluation, internal evaluation, puts the readiness at 56%? The external evaluator put it at 40%. We are aware KICD is massaging information from the field. And you know, this is a tragedy in this country, that people want to cheat the government. Why cheat? It will not take long before the truth is known. South Africa tried it 6 years and came back to square one. Malaysia tried it, back to square one. And we can competently say as a union, tell us, and we ask the ministry, give us a country in Africa, a country in the first world, In the OECD that has adopted CBC recently and it has worked.
First of all, as a teacher who has taught for over 41 years, from 1979 or so, 40 years, the new curriculum is good. In fact, it's late. It should have been adopted earlier. Because I'm not disparaging Rwanda, but honestly, I've been there many times. And as a proud Kenyan, I would think we should provide the way for them to follow. But they have already adopted this curriculum and they are going on with it. South Sudan has this new curriculum. And the reason I support it is because I've been working for government where I've been on the other side of looking for the labor. And you find that Kenyans have got certificates in folders. And when you look at the person behind the certificate, Mr. Speaker, sir, most of the times, if he's a PhD candidate, you put the PhD aside, then you look at the master's and see whether you can get a master's behind that gentleman. You put the master's aside, and by the grace of God, the person quicks through with a bachelor's degree. That is the problem, and I think the new curriculum is good. And as far as I've done a scan about what is required to implement it, it is one of those things that I shall ensure that I deliver. I am going to sleep new curriculum, wake up new curriculum. The obstacle I expect to have is availability of financing on time.
Aya, ndio hali halisi. Umesikia pale kauli ambazo zimetolewa na chama cha walimu wakisema wao kwa kuangalia mazingira yalivyo, Kenya haiko tayari kutekeleza mtaala mpya wa elimu. Upande mwingine, Profesa Magoha ambaye wiki hii ameidhinishwa na Bunge la Taifa kuwa waziri wa elimu amesema hata lala hadi pale atakapoona kwamba mtaala mpya wa elimu umetekelezwa. Je, vuta ni kuvute hii na kuathiri wewe binafsi, na unadhani shughuli nzima ya utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu inastahili kusitishwa hadi mwafaka upatikane? Tunalizamia swala hili muda usio mrefu na kusihi usiende mbali.